Trending za kwenye mitandao ya kijamii ni imani yangu kubwa sana umeziona. Ni baada ya posters ya Hyatt Regency Dar es Salaam kutangaza kwamba wanachumba kwa ajili ya couple kuhusiana na siku ya Valentine, ambapo wameandaa rumu maalum kwa ajili ya Valentine. Rumu hiyo unatakiwa uingie wewe na mpenzi wako. Gharama yake ni milioni 24. Yaani hiyo milioni 24 ndiyo ilizua gumzo kuhusiana na rumu hiyo. Ikawekwa memes kibao, na maanisha utani ulikuwa mwingi. Memes nilizokutana nazo mtandaoni ndizo ambazo zikanifanya nitoke Palm Village HQ, ambapo ndipo zilipo ofisi za Ayo TV, mpaka Posta Hyatt Regency Dar es Salaam. Mwingine akasema hiyo milioni 24 si bora ninunue Alphard na iPhone 13. Mwingine akasema ST3 hizo used, yaani zingekuwa mpya nimeagiza labda ni mbili. Mwingine akasema milioni 24 nikiingia ndani ya room naondoka na vitanda, mashuka na kila ambacho atakutana nacho. Lakini maswali pia akawa anaulizwa, je, ukija milioni 24 unakaa siku ngapi? Mwingine akawa anauliza hiyo package unapewa nini na nini? Nikakutana na Lilian ambaye yeye anahusika na masoko hapa na details zote kuhusiana na room ya Valentine for couples, anayo majibu yake. Swali lingine la kizushi nilomuuliza ni kwamba inakuwaje kama mimi nikitaka kuja peke yangu, yani nimejisikia mimi mwenyewe. Majibu yote yako hapa kwenye exclusive interview kutokea Hyatt Regency Dar es Salaam.
Kwanza naomba nianze kwa kusema kwamba hiyo package ya milioni 24 ni package ya ukweli, kwa sababu kuna comment, kuna request ambazo watu wanatumia, wanatuma kwenye page ya hoteli, wanapiga kwa namba ya hoteli, wanapiga kwangu kwamba hii package ni ukweli au ni tumekosea numbers, au kuna numbers ambazo inabidi zipunguzwe, zero should be removed. No, package ni ya ukweli na ina exist, na huu sio mwaka wa kwanza, tangia 2019 tulianza kupromote. Ni chumba ambacho kinaitwa Royal Suite, ambacho ni chumba maarufu, wamelala watu wakubwa, watu ambao ni maarufu pia, mpaka kina Michael Jackson waishia kulala hivyo vyumba, watu wakubwa.
Okay.
Kuna marais wakubwa wa nchi mbalimbali wameshalala hiko chumba. Kwa hiyo chumba chenyewe kina hadhi na kimetumiwa na watu ambao ni prominent people. Kwa hiyo na cost ya hiko chumba ukija kufananisha kinafika mpaka karibia dola 5,000. Yeah, kwa hiyo ukija kuangalia kwenye package yenyewe kuanzia kwenye bei ya chumba, na pia mtu atapata exclusive package ya dinner ambayo itakuwa na 6 course set menu, na the same cost pia itaenda kucover transport for pickup the luxury car, and then atapata spa experience at the same time, atapata late checkout, na at the same time pia atapata uwezo wa kupewa tanzanite earrings na necklace set. Kwa hiyo
Hizo Tanzanite zina thamani kiasi gani?
hiyo ni siri kwa sababu inakuwa ni kama zawadi kwa mtu ambaye atabook.
Okay.
Kwa hiyo ni chumba ambacho
Kwa na hiyo inakuwa ni kwa mwanaume peke yake au kwa mwanamke peke yake au kwa mwanaume?
hiyo ni zawadi ya mwanamke.
Okay.
Okay, yeah.
Okay. Labda ungeniambia viongozi ambao wamekwisha kuwahi kulala kwenye hiyo room.
Ni wengi. Siwezi nika disclose ni nani na nani na nani, lakini kama wasanii wakubwa ni wengi.
Okay.
Yeah.
Marais.
Na marais pia ni wengi. Kwa hapa Afrika tu pia ni wengi. Na hata Marekani kuna rais wa Marekani alishawahi kulala hapa. Kwa hiyo ni chumba ambacho ni maarufu. Chenyewe kwanza ni chumba maarufu. I think this room should be promoted even more kwa sababu kuna watu ambao ni wakubwa.
Tupe mfano. Yaani mtu ana wish kusikia labda ni Obama, ni fulani.
Siwezi nika disclose, unajua, kwa sababu ni personal bookings. Yeah.
Okay. Na labda ungeweza kutuambia labda chumba chenyewe kikoje? Yaani mtu ana wish kupata picha chumba kitakuwaje?
Chumba ni kikubwa. Yaani ni kikubwa sana. Ukiingia utakutana na living room, utakutana na kitchen, utakutana na dining room, utakutana na sehemu ya kulala, utakutana na public toilet, pia utakutana na bedroom, na there's so many things kwenye hiko chumba. Vitu ni vingi, na kuna view mbili ya bahari, a very wide view ya Ya bandari na inaonyesha katika ukubwa vizuri na kuna view ya upande wa city. Yeah.
Na kwa nini kwenye kutoa zawadi mkamfikiria mwanamke peke yake?
Ni swali gumu, lakini mara nyingi upande huu wa kutoa zawadi mostly it's a culture, niseme kwamba ni kama culture na sio zawadi tu kwamba inaenda kwa mwanamke. Hatuwezi kujua mwanaume pia naye atapata zawadi ya nini kwa mpenzi wake, na wao wawili tu kuwepo katika hiko chumba ni zawadi kwa wote wawili. Kwa hiyo I think wanaenda kuenjoy, both genders wataenda kuenjoy in the same room. Yeah.
Na mpaka sasa labda kutangia mmeanza kuitoa ile posters ambayo inaonyesha mwitikio ukoje, simu zinazopigwa, booking ambazo zinawekwa.
Yeah. My dear, yani mpaka sasa hivi simu hazifanyi kazi, zinaisha betri, yani kama simu yangu tangia jana haifanyi kazi. Kwa hiyo napokea
Ulikuta missed call ngapi?
calls 156. Hizo ni calls ambazo nimeaccept na ni calls ambazo nimeongea nao, na kwa upande wa message mpaka sasa hivi nimepata SMS 96.
Oh, only today.
Kwenye WhatsApp ndo yani ni mtiririko wa message na maulizo na a lot of things. Yani katika ukiangalia kwenye WhatsApp groups watu wanakutumia zile memes. Ukiingia Instagram, yani Instagram the post yenyewe tu ile imepata reach ya kutosha karibu 20,000 na kwa hiyo yani yenyewe imeshaenda viral yenyewe. Na mpaka sasa hivi we are happy, watu wawili wameonekana wako interested na wametaka pia kupata nani details kwa ajili ya kuweza kufanya malipo na kufanya hiyo process ya kuweza kupata chumba. Kwa mpaka sasa hivi tumepata booking.
Tayari. Ikitokea watu wote wawili wakapay, kunakuwa kuna room zingine ambazo zina same au ni iko room moja tu imeandaliwa?
No, no. Chumba ambacho kiko available na hii package ni kwa ajili ya couple moja tu. Kwa hiyo mtu ambaye atalipa ndo mtu ambaye atapata chumba.
Okay. Na ni lazima mtu aje kapo au mtu anaweza nikaamua tu kama mimi Pasco, jamani sasa je nikapumzike?
Hiyo ni wanaita nini, luxury is personal. Kama unaona kwamba unataka kuja mwenyewe, that's fine. Yeah, kwa hiyo ni open, iwe ni wewe mwenyewe au iwe wewe na mpenzi wako, utakavyoamua.
Inawezekana. Umesema mlianza muda mrefu. Tangia mwanzaji, kuna mtu ashajitokezaga akaja akasema bana mimi nakuja mwenyewe kulala?
Mwenyewe kama mwenyewe hapana, lakini tumeshauza kichumba. Tumeshauza. Yeah. Na hatuwezi tukasema kwamba ni nani, lakini tulishauza a year back na yeah,
Ilikuwa ni milioni ngapi?
ilikuwa ni milioni 22.
Labda katika tangia muanze mfululizo wa kufanya hii packaging ya Valentine, kuna kipindi ambacho mwaka mlipita mkufanya?
Hatujawahi kuskip na tunaendelea kwa sababu kina hadhi kweli ya hiyo pesa na ni ukweli. And apart from that, ningependa kusema kwamba tunazo package kwamba haiko milioni 24 peke yake. Watu wasije wakasema kwamba oh, siwezi kwenda Hyatt. Ziko package ambazo anyone can afford. Most of the people can afford. Kwa sababu we have the package ya 300,000 per couple kwa ajili ya dining, ambao 300,000 ambao ni package ambao ni ya I think baadhi ya watu au most of the people wanaweza kuiafford. Kuna package pia 700,000 ambayo yenyewe pia ni dinner na ni dinner at the pool, na kuna package pia milioni 2 ambao unapata dinner and the room.
Yeah,
Yeah. Kwa hiyo kuna package starting from 300,000, just a dinner per couple, and na hiyo nilotaja 700,000 ambao ni dinner na pool, na hiyo ya milioni 2. Kwa hiyo
na tangia mkizitaja hizi bei, wanaomudu au wanaolipia ni Watanzania wa hapa hapa au ni watu kutoka nje ndo wanamudu kulipia hizo za Valentine?
local.
Kwa hiyo mshapata loko mara ngapi?
Yeah, local hapo, local yani ni naweza nikasema kwamba ni mixture, lakini wanaopiga sana ni local.
No, loko.
Na pia kuna inquiries ambazo pia ni international. Yeah.
Okay. Lakini tangia muanze, ukiangalia kwenye hesabu yako, wanaozidi kuchukuaga hivi vyumba waga ni wa kina nani?
Unamaanisha kwenye vyumba vya kawaida au?
Yeah, no, namaanisha kwenye hizi mkitangaza hizi ofa zenu za Valentines, tangia muanze, nani sana wanaongoza kuchukua? Ni wageni au Watanzania?
Yani ukweli ni kwamba sasa hivi local wameingia into new style. Yani sasa hivi niseme kwamba Watanzania tumeshaanza kuelewa umuhimu wa kutoka kulala nyumbani na kulala hotelini. Kwa hiyo sasa hivi it is a new trend kwamba most of the Tanzanians, they love to be outside, yani out of home. Kwa hiyo wanapenda kwenda outside hata kama kwako ni karibu na hoteli.
Kwa hiyo imekuwa kama culture kwa kipindi hiki cha miaka 4 5. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba calls zinazoingia pia ni Watanzania wanauliza na kweli wana book. Yeah. Kwa hiyo upande wa hospitality na hotel industry culture imebadilika kidogo, sio kama zamani Mtanzania anakuja anakula tu anaondoka, kulala anakwambia nikalale Hyatt au nikalale hotelini, never, wakati mimi kwetu da, hapana. Kwa hiyo tumebadilika kidogo, tumeelewa style mbalimbali, tumeelewa culture mbalimbali. Kwa hiyo wateja wanakuja, wengine ni local, wengine ni international, lakini local pia tupo.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini hamjaitangaza ofa ya chumba cha bei rahisi, chumba cha bei ndogo for Valentine?
Ofa ya chumba cha bei ndogo ipo, lakini watu wanapenda chumba cha bei ya juu. Ofa ya chumba cha bei ndogo ipo ambayo ni dola 175. Yeah, ipo tayari.
Ipo tayari.
Yeah.
Lakini watu wanapenda kuifuatilia ya bei ya juu.
Yes, yes.
Okay. Na mwitikio wake huwaga unakuwaje?
Yani hiyo ya dola 175 watu wanabook straight, yani kwa sababu of course kwa wale watu ambao wako very loyal to Hyatt tayari washajua kwamba okay, I will go to Hyatt. Kwa hiyo ni wanabook tu direct. Au kuna wengine anapiga habari, nauliza kuhusiana na package ya milioni 24, anaisikiliza and then okay, naomba ni book ya dola 175. Lakini sio 175 tu, kwa sababu 175 ni standard room. Kwa hiyo inategemea, mwingine anataka suite, ziko suite za dola 300, ziko suite za dola 400, yani depends on what you need. Yeah.
Okay. Na labda mtu akija huwa atakaa siku ngapi?
Hizo package zote ni pa one night.
Kwa hiyo siku moja nikija kama leo, kesho mimi milioni 24 imeisha.
Just one night. Inabidi uondoke haraka sana.
Najua jana ile story mliona ilivyo trend.
Yeah.
Hem, niambie memes ambazo nyinyi zilikuwa zinawafaisha mnaforwardiana wafanyakazi kwa wafanyakazi.
Nilikuwa ninacheka sana. Kuna mmoja anasema ni bora apewe IST. Kuna mwingine anasema kwamba huyo mtu bora anipe tu Alphard. Mwingine akasema akinunua Alphard na anapata na iPhone 3, 13. Yani it was funny. It was very very funny. Mwingine amesema akiingia chumbani ataondoka na kitanda, atachukua na mashuka na mito na kila kitu. Kwa hiyo it was funny, very funny.
Okay.
A lot of memes zimetokea na ni nzuri, zinachekesha, zinafurahisha na ni nzuri kwa afya yako.
Yeah. Thank you, Ari.
Asante.
Asante sana kwa kuchukua dakika zako kadha kuitazama interview kutokea Hyatt Regency Dar es Salaam. Nadhani umemsikia kwa uzuri sana Lilian akiwa anaelezea kuhusiana na room ya Valentine ya milioni 24. Umesikia kwamba couples, mwanadada ambaye atabahatika kuja kulala basi ataondoka na cheni pamoja na hereni zenye kidani cha Tanzanite. Kubwa sana hiyo. Lakini nikwambie ni kwamba tayari kuna watu wawili wameshapiga na wako tayari kuweka booking. Na room ni moja tu, so atakayelipa mapema ndiye atakayebahatika kulala na mpenzi wake katika rumu hiyo, au kama atakuja kulala mwenyewe. Aliyeongoza picha zote ambazo unaziona anaitwa Mudi TZA, mcheki Instagram anaitwa Mudi TZA. Mimi ni cheki Instagram natumia Pasco Mwakioma au MC Mwakioma.